Imesemwa tangu kale na wajuzi wenye busara na hekima kuwa macho ni madirisha ya moyo na maneno ni mali ya moyo, bali ulimi ni kijulisho cha yaliyoko moyoni mwako, na kitu ukionavyo sivyo hasa kilivyo. Tamu ya tende si sawa na weusi wa rangi yake. Lakini macho siku zote yanapotazama mbele huwa na tafsiri mbili tu: aidha yameona kitu yanataka kuhakikisha, au hayajaona ila yanatamani kuona au kuyapa ladha masikio kwa kusikia. Hivyo yatumai matumaini ya mwanadamu siku zote huwa katika jambo linaloridhisha, siyo katika kero au chukizo. Ndiyo maana yeyote anasubiri majibu kutoka kwa tabibu wake huwa ni sawa na mwenye kusubiri wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu ajuaye ghaibu, kwani huwa kaweka matumaini yake yote kwa tabibu huyo bila kuweka chembe ya wasiwasi. Hivyo matabibu huwa ni watu muhimu sana wa kuhifadhi na kulea rahba za watu kuendelea kuishi kwa matumaini, kwani rahba ya maisha imejengeka katika msingi wa kesho nitafanya nini.
Shadia, majibu yako yanaonekana sio mazuri na uchunguzi unaonyesha kwamba hali yako sio kawaida. Najua ni ngumu sana kuikabili hali kama hii hapa. Lakini naamini jinsi utakavyofanyiwa counseling, ukipatiwa counseling ya kutosha, naamini kwamba hilo utaona ni kawaida sana.
Nashukuru sana dokta kwa kuwa mwazi katika hili. Nitajitahidi kuishi nalo, lakini sidhani kama nitaweza.
Hapana Shadia, ndio maana nakwambia ukipewa counseling ya kutosha, hili swala utaona ni la kawaida sana. Sawa dadangu, pole sana.
Imekwenda sawa, ila una tatizo moja tu katika eneo lile pale lile. Kwa nini liko vile pale juu pale?
Lakini mbona ili eneo liko kama kwenye jinsi mchoro ulivyokuwa? By the way, kwa sababu kuna mambo tu kadha hajakamilika na ndio maana unaliona hivi. Ila likisha kamilika nakwambia litakuwa halina tofauti kabisa kabisa na ile jengo la Mafuta House.
Okay, basi sawa, haina shida. Kwa hiyo cha kufanya sasa, naomba niandae ripoti yako ya mwezi kwa ajili kesho kuna meeting kwa ajili ya site. Sasa si unajua ma client wetu bwana wanajua kuliko hata maengineer wenyewe. Kwa hiyo fanya hivyo, nahitaji ripoti haraka iwezekanavyo.
Kuhusu hilo wala usina wasiwasi, kwa sababu kila siku ninapomaliza kazi huwa naandaa ripoti ya siku. By the way, mimi ni kitendo cha kwenda tu ofisini kule na kuchukua documents na kusubmit.
Ah, okay, basi haina shida. Yangu ilikuwa ni hayo, sijui labda kama una kitu chochote kingine cha ziada.
Lipo ni kuhusu demand yangu ya jana kuhusiana na check. So kama iko tayari basi niipitie pale ofisini.
Basi haina hiyo, iko tayari, kila kitu kiko sawa. Wewe ipitie ofisini ucorrect mambo yako yako sawa, usio na wasiwasi.
Anashukuru sana.
Haya.
Asante sana.
Haya, asante. Haya, basi fanya hivyo.
Sawa sawa. Sasa hilo shimo hilo linabidi liende chini zaidi, sio kama jinsi ilivyokuwa.
Sasa usisahau bwana yale mambo eh.
Nitafanya hivyo bwana. Liende chini zaidi, sawa?
Tulichimba lakini tumegundua kwamba chini kuna mawe sana, kwa hiyo kunahitaji
Ndio kazi inabidi uifanye, chimba zaidi hadi chini, sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Malizeni malizeni hapo. Juma.
Mke wangu ameamua kunifanyia surprise. Mbona kama hauko sawa sawa? Shadia. Kwani vipi? Maana hauko sawa sawa. Eh? Mke wangu, nini kinakusibu? Niambie, mimi ni mume wako.
Hamza, moyo wangu umevunjika sana.
Mke wangu, haya ni mambo ya kawaida. Hata mimi nimestuka. Kwa tunachopaswa ni kujua kwamba mimi ni mume wako na ni jukumu langu kuwa karibu na wewe sana. Eh? Toka huko ambako uko, rudi huku. Usijali, tutaliongea vizuri. Eh?
Hamza, I'm very disappointed.
Najua mke wangu. Mke wangu, haupasi kuwa hivyo kwa sasa. Haupasi kuwa hivyo kwa sasa. Takiwa tujue tutafanya nini. Usisahau kwamba mimi ni mumeo na nakupenda sana. Na ni jukumu langu kuwa na wewe karibu. Tafadhali. Umenielewa?
Mwanangu. Salamu alaikum.
Walaikum salam, Daddy. Daddy, how's job?
Job was good. Eh?
Daddy, are you okay?
I'm really okay.
Aisha, hebu mwacheni baba yenu apumzike kwanza.
Ah, mke wangu, acha watoto mlaki baba yao eh? Wajimwage mwage. Sasa wanangu, sikilizeni. Nendeni mkajiandae, muandae madaftari yenu, mwalimu madrasa karibu anakaribia kufika, sawa?
Sawa.
Ah, kimbieni. Mke wangu. Habari za hapa?
Ah, za hapa kheri tu, sijui utokako.
Ah, huko ni kwema kabisa mke wangu, lakini si unajua tena muda mwingine kazi zetu hizi maana tunakuwa kama makuli, hili hali hata karai hatunyanyui.
Lakini ndo kazi mume wangu, maana kazi ni kipimo cha utu wa mtu, hata kama ngumu, lakini ndo inatuletea riziki yetu ya halali.
Ni kweli.
Utafanyaje mume wangu?
Ni kweli kabisa mke wangu, na ukiona binadamu yoyote anataka maisha kwa uwepesi, lazima aishie kuiba tu. Kingine mke wangu, nataka kwenda kusingwa leo.
Ukanisinge mwili wangu. Manake mwili wangu umekuwa kama kuti la mnazi kwa ukavu.
Usijali bwana, nipo kwa ajili yako mume wangu.
Wacha bwana.
Ili mradi tusijisikie vibaya.
Wacha bwana. Hii ni baraka gani?
Vipi mke wangu? Mke wangu, mashaka ni ya nini? Hmm? Mashaka ya nini mke wangu? Nimekueleza tangu kule kwamba toa hayo mashaka uliyokuwa nayo. Mimi mume wako nipo. Na siku zote tutakuwa wote mke wangu.
Najua hili la Hamza mume wangu, lakini jua kwa mimi sikulitegemea hili kabisa. Yani roho lazima iniume.
Mke wangu, sio kila jambo ambalo tunalipenda sisi kuja vile vile ambavyo tunavipenda sisi. Mwenyezi Mungu anatufundisha katika Qur'ani yake takatifu, hasa ile sura ya pili. Anasema mnaweza mkalipenda jambo likawa shari kwenu, na mnaweza mkalichukia jambo likawa heri kwenu. Anaongeza anasema hakuna yeyote anayejua zaidi yake yeye hala. Sasa kama ndivyo, tunapaswa kupokea kila jambo ambalo linatufika. Kila jambo ambalo linatufika tunapaswa kulipokea jinsi lilivyo, kwa sababu sisi hatujui, anayejua ni yeye. Mke wangu, jaribu kuipokea hiyo hali, uione ni ya kawaida, ya kawaida kabisa.
Najua Mwenyezi Mungu ana sababu juu ya hili, lakini najisikia uchungu sana. Alafu kumbuka mimi ni binadamu.
Hilo mimi nalijua, hicho mimi nakijua kabisa, na ndio maana mimi niko hapa. Mke wangu, mimi mume wako nakupenda, ndio maana niko hapa kukuliwaza. Niko hapa kukuliwaza mke wangu. Labda nikuahidi kitu kimoja, kwamba sitakuja kukusaliti hata siku moja. Kamwe siwezi kukusaliti, na wala sitaenda kinyume na ahadi yetu tuliyoweka. Tafadhali mke wangu, usiwe katika hali hiyo, kwa sababu hata mimi naumia. Hata mimi naumia. Kwa jaribu kuichukua hiyo hali kuwa ya kawaida. Sijui kama umenielewa.
Amin. Hebu nikuulize swali Sauda. Umeshajifunza dua ya kula, kabla ya kula na baada ya kula?
Mbona ustazi ametufundisha dua zote? Dua ya kabla ya kula, baada ya kula, kabla ya kulala na baada ya kulala.
Hata mimi najua dua ya kuvaa nguo mpya.
Dua ya nini?
Ya kuvaa nguo mpya.
Ila mimi hiyo Aisha sijaishika bado.
Basi inakubidi ujifunze mwanangu. Unasikia? Sio kula wala kulala tu, unapaswa kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Sawa mama?
Lakini mke wangu, si unajua tone moja moja ndo hujaza bahari. Isha, wewe unaijua dua kuvaa nguo mpya. Unakuwa unapenda sana nguo mpya eh?
Anazo kuna kapati kibwana.
Mke wangu Samira, kwa kweli nawapenda sana watoto wangu. Japokuwa mara zote unatamani sana kuwa na mtoto wa kiume.
Mume wangu, nafahamu una hamu sana, lakini mume wangu, Mwenyezi Mungu alituambia, unasikia? Alituambia kuwa nitawathamini au nitakuthamini kama vile njaa, hofu, watoto, mume wangu na mali, lakini ili mradi tu wawe na bishara njema. Unanifahamu mume wangu, pia wawe na subra.
Pata mke wangu.
Napopatwa na misiba, basi turudi kwa Mungu na tujue kwamba sisi hakika iko siku tutarejea. Hivyo inachotupasa sasa tumshukuru Allah na turudi kwa Allah, tuongeze imani kubwa. Mume wangu,
Hata mimi mke wangu na imani kubwa sana katika swala hilo. Ila tunajua tena binadamu tumeumbiwa kutamani.
mimi naamini mume wangu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa radhi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi haya yote mume wangu yatakuwa sawa.
Naam.
Lakini tukisema tuwachukie hawa alotupa kwa sababu eti watoto wa kike, tutakuwa tuko sawa, kwa sababu yeye ndo ametupa. Kuna wenzetu mume wangu anatamani hata mmoja yule wa dawa, Lakini Mwenyezi Mungu bado hajawajalia, na insha Allah atawajalia na wao pia watakuwa wenye kupata na miongoni wa wenye furaha kwenye ndoa zao. Nifahamu mume wangu.
Nakufahamu mke wangu. Na mimi nimekuelewa sana mke wangu, lakini yalikuwa ni mazungumzo tu ya kawaida mke wangu. Nakupenda sana mke wangu Samira.
Nakupenda sana Bwana Ali,
Sio Ali bwana, unatakiwa sema Ustadhi Ali.
Ustadhi Ali, Alhaji Ali.
Naam. Swadakta.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana Hamza.
Kaka, una kazi ya field? I mean utatoka leo?
Hapana, mimi naandaa ripoti ya site kwa sababu kesho na meeting. Kwani kuna dharura?
Yeah, na tatizo kidogo, nilikuwa nahitaji ushauri wako kama hautajali.
Nadhani na muda kidogo, kwa unaweza kukaa tukazungumza. Naam.
Ali, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu mkubwa sana ambaye nakutegemea kwa ushauri na kila kitu. Naomba unishauri kama siku zote ambavyo unanishauri, kwa sababu wewe sio rafiki tu, sasa hivi nahesabu wewe kama ni ndugu yangu kabisa.
Hamza, usio na wasiwasi. Mimi nadhani na wewe hatujawahi kufichana kitu wala kudanganya kitu chochote. Si ndivyo? Kwa hiyo wewe niambie ambacho unahisi kinakusumbua katika moyo wako. Nitakushauri. Lakini tu jambo likiwa ndani ya uwezo wangu nitafanya hivyo.
Nishaje? Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Swala kheri bibi.
Heri njema.
Mzima.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Vipi? Naumwa?
Sio mawazo tu ndugu yangu.
Mawazo ya nini tena mpenzi? Hamza yupo. Bwana Hamza, haya mawazo yanatokea wapi? Anyway bwana, sikiliza nikwambie, mawazo ni kawaida bwana kwa binadamu. Binadamu yoyote mwenye akili zake timamu ni lazima awaze. Upo mama? Na lakini unatakiwa pale anapokujia unatakiwa ukabiliane nayo, lakini sio kama hivyo mami, unakaa kama mgonjwa, haipendezi. Sawa mpenzi, inapaswa ukabiliane nayo.
Unajua kitu chenye sio kama ni cha juzi ama cha jana, yaani hichi kitu ninaishi nacho.
Na nitaendelea kuishi nacho katika kipindi chote cha uhai wangu nitakapokuwa hapa duniani.
Kitu gani tena hicho Shadia? Mbona unanishtua? Eh? Si juzi tulikuwa wote jamani. Na maana hicho kitu juzi hakikuwepo. Mbona mimi hukuniambia? Juzi tulikuwa wote. Hicho kitu kimezuka hafla.
Wewe acha tu.
Sasa kama hujaniambia mimi utamwambia nani? Eh?
Acha niendelee kutafakari kwanza, sawa? Itakapofikia wakati wa kukueleza, nitakueleza.
Pole sana. Inshallah muombe Mwenyezi Mungu atakupa takhfifu. Na ukiwa tayari, mimi sina tatizo mpenzi wangu. Wewe nieleze tu na nitakusaidia. Sawa mama? Kwa kuwa unaweza kustahamili nacho basi wewe stahamili nacho. La ukiwa tayari, mashallah karibu.
Bwana Hamza, mimi nimekuelewa vizuri kabisa, nimekuelewa vyema. Lakini katika swala kama hili ningependa nikushauri watafute wataalamu wa dini. Lakini yuko mzee wako mwenye weledi sana mambo haya.
Unajua sikutarajia kupatwa na hili jambo rafiki yangu. Pia imenibidi nipate ushauri kutoka kwako kama rafiki yangu, kwa sababu nakutegemea rafiki yangu. Unapofikwa na jambo hali, yani ni sawa na kung'atwa na mbwa. Unajua unapong'atwa na mbwa dawa yake sio kupiga mayowe rafiki yangu. Dawa yake ni kutafuta tiba.
Uko sahihi kabisa Hamza, uko sahihi. Na umefanya vizuri sana kutafuta ushauri mapema. Kwa sababu ungeweza kukaa nalo moyoni mwako, ungekuwa kama ugonjwa wa kansa, ungekuwa na kutafuna taratibu na mwisho wote ungesofika. Kwa hiyo ninachokushauri tena kaka, mtafute Sheikh Habib Hamza. Ni mtu ambaye anaweza kukupa ushauri wa kutosha. Kwa sababu hata mimi hapa napopata kuna jambo lolote naenda kumfuata yeye, ananishauri na mambo yanakuwa ni mujarabu kabisa, mambo yanakuwa ni sawia.
Nashukuru sana kwa sababu kiukweli kabisa sikutegemea kama ningepata ushauri mzuri kutoka kwako kwa namna hii. Hapo ndo nilipozisha kwamba wewe ni rafiki yangu mwema kabisa. Unajua uzito wa jambo hili sijaweza kufikiria kabisa kama Sheikh Abdalla Hamza yupo mzee wangu wa kuweza kunishauri. Yaani alikuwepo kabisa kichwani. Sasa hapo ndo ujue kwamba limenishika kiasi gani.
Fanya hivi, usipitishe siku, fanya kama huyo mzee kabla hujapata ushauri kutoka kwa watu wengine.
Naam. Nafikiria nitaenda leo au kesho.
Hapana Bwana Hamza, waungwana wanasemaje? Liwezekana leo lisingoje kesho.
Yeah, ningeweza kwenda leo lakini kesho najua leo ni siku ya darasa dua la kaka.
Okay, yani nilikuwa nimeshasahau kabisa. Anyway, nashukuru sana kwa kunikumbusha. Lakini Bwana Hamza, make sure usipitishe kesho.
Nitafanya hivyo rafiki yangu. Nashukuru sana kwa ushauri.
Kazi njema bwana.
Asante.
Kazi njema. Wacha niendelee ripoti hizi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya shukrani na kumtakia rehma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bado tukingali tunaendelea na taratibu za darasa zetu zinazohusiana na malezi na maadili katika jamii. Mwenyezi Mungu katika surati Luqman aya ya 14 anatuambia, wasaina al-insana biwalidayhi husnan, wasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Lakini kabla hajasema kile alichomuhusia mwanadamu, Mwenyezi Mungu analeta jambo lililokuwa bora zaidi, anatukumbusha kitu muhimu zaidi. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, amembeba mama yake katika tumbo lake katika hali ya udhaifu baada ya udhaifu, katika hali ya dhiki na mashaka baada ya mashaka. Wafisaluhu fi amain, na kumnyonyesha kwake katika mihula miwili. Baada ya kutamka umuhimu wa wazazi hawa, ndipo Mwenyezi Mungu analeta kile ambacho anachomuhusia mwanadamu, anishkur li wa liwalidaik, kwamba unishukuru mimi na pia uwashukuru wazazi wako wawili.
Ni kwa nini akaleta tamko hili hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain? Tafsiri yake ni kwamba anaonesha umuhimu wa hawa wazazi na kwa nini wanahitaji kushukuriwa. Kwa sababu kwanza wamekupatia tabu, na wa mwanzo kabisa hapa anatajwa mama ambaye kakubeba katika tumbo lake katika hali ya dhiki na uzito, na baadaye akakunyonyesha katika mihula miwili. Kwa shukurani ya hawa wazazi ina muungano wa moja kwa moja na shukurani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutokuwashukuru wazazi ni sawa na kutokumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu mwisho anasema ilayya al-masir, kwangu mimi ndiko kuliko na marejeo. Kwamba utakapowashukuru wazazi wako ama kutowashukuru, elewa siku ya mwisho utarejea kwake. Katika aya hii tunaona umuhimu kwamba wazazi wana jukumu kubwa katika malezi ya watoto wao, na jukumu hili wanapolitekeleza sawasawa, wanastahiki kupata shukurani kutoka kwa watoto hao, na shukurani hii inaambatana na mtoto huyu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kinyume chake ni kinyume cha maelezo ya aya hii. Na nafasi hii wanasheria wa Kiislamu wameieleza katika mlango mashuhuri kabisa, babu al-hadhana, mlango unaohusiana na malezi ya watoto, kwamba pale wazazi wanapokuwa wanaishi pamoja katika ndoa, jukumu hili linakuwa lao wote wawili, na pale inapotokea dharura yoyote wazazi wakatengana, basi nafasi ya kwanza anaanza kupewa mama, ndio mwenye jukumu la kukaa na huyu mtoto. Na ndipo Mtume alipoulizwa na sahaba, sahaba alimuuliza, ya Rasulullah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni nani mwenye haki zaidi kwa watu kusuhubiana nami? Mtume akasema, ummuka, mama yako ndo mwenye haki zaidi. Bwana akauliza tena, thumma man, kisha nani baada ya mama? Qala ummuka. Mtume akasema kisha mama yako. Qala thumma man, akauliza tena kisha nani? Qala ummuka. Mara ya tatu Mtume akamwambia tena mama yako. Qala thumma man. Sahaba akauliza tena kisha ni nani? Qala abuka. Nafasi ya nne ndiyo akapewa baba yako. Kwa hiyo pale wazazi wametengana, nafasi ya kulea mtoto inabaki kwa mama, kwa sababu ndio mwenye haki zaidi kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume. Na endapo mama itaonekana kwamba kuna upungufu wowote ule, aidha maadili yake sio mema ama vyovyote vile itakavyokuwa, nafasi hii itahamishwa na itapelekwa kwa mtu mwingine katika silsila hiyo ya upande wa mama, aidha bibi au mama mdogo. Na pale wote watakapokosekana, haki hii itahama na kuja upande wa baba. Lakini haikuwa hapo tu katika suala la malezi, pia Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara anatueleza haki za watoto wengine hawa, watoto ambao kwa sababu moja ama nyingine wamepotelewa na wazazi wao wawili, na kwa tafsiri nyepesi tunawaita mayatima. Katika Suratul Baqara aya 220 Mwenyezi Mungu anasema, wayasalunaka anil yatama, Muhammad, wanakuuliza kuhusiana na mayatima, yani kuhusiana na jambo lao haya mayatima. Qul islahun lahum khair, kuwafanyia islahi watu hawa, kuwafanyia wema ni kheri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na ikiwa mtachanganyikana nao katika familia zenu, basi wachukulieni hawa kama ndugu zenu, msiwachukulie kama watu baki, watu wa kando. Mpaka kufika hapa, bila shaka mada hii itakuwa imefika ipasavyo. Labda kama kuna yeyote mwenye suali ama mushkeli anaweza akauleta. Naam, Sheikh.
Kwa hiyo mimi nataka niulize swali langu hili kwamba kwa hiyo ni vibaya kuacha watoto kuendelea kuwa katika majumba ya kulea watoto yatima, si ndio?
Uislamu haufundishi hivyo. Kama kutakuwa kuna sababu ya kuwepo majumba hayo, basi iwe ni muda fulani tu wa kuwatunza wale watoto, ila inapofika wakati fulani tena kipindi hiki kiwe kabla hawajabale, wanaenda wanachukuliwa, tunakuja kuwalea katika familia zetu. Naam, Sheikh Hamza.
Bismillah. Shehe, swali langu ni kuhusu jinsi ya kuishi nao. Sasa tunaishi nao kama watumishi ama tunaishi nao namna gani?
Hapana. Kwa mujibu wa aya hii Tunatakiwa tuwachukue na kuja kuwalea kama watoto wetu wa kuzaa wenyewe, kwa sababu tafsiri ya yatima hapa, sheria inatuelezea yatima kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, yatima kwa mnyama ni yule aliyefiwa na mama, kwa sababu malezi ya mnyama huwa yameegemea zaidi kwa mama. Na yatima kwa binadamu ni kila mtoto ambaye hajatimiza baligh na akawa amefiwa na baba, huyu anahesabika tayari ni yatima. Na maana ya baligh, kuna alama tatu za mtoto kutimia baligh. Alama ya kwanza ni itmamu 15 sana, ni kutimiza miaka 15. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya pili ni al-ihtiyadh, ni kupata hedhi kwa mtoto wa kike. Na alama ya tatu ni al-ihtilam, kuanza kupata ndoto za matamanio. Kwa hiyo kabla hajafikia hatua hii, mtoto akifiwa na wazazi, basi huyu anahesabika ni yatima. Akianza kufiwa na baba ni yatima upande mmoja, akifiwa na baba na mama tayari ni yatima kamilifu. Kwa hiyo jamii linapewa jukumu hili la kurudisha haki ambayo ameikosa huyu mtoto. Kwa kuwa hana wazazi, basi achukuliwe aje aambatanishwe katika familia nyingine. Kwa hiyo hapa tunapata amekosa biological father, baba wa kumzaa, ama biological mother, mama wa kumzaa, atapata legal father na legal mother, baba wa kisheria na mama wa kisheria. Kwa hiyo Uislamu hakutaki umchukue na kuja kumfanya mtumishi nyumbani kwako, bali umfanye ni sehemu ya familia yako. Nadhani nimefahamika vizuri. Kuna swali jingine?
Kaka. Samahani bro.
Bila samahani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mimi nilikuwa na shida brother.
Ulikuwa na shida gani?
Hapa nilipo mimi naumwa. Sina pesa kwa ajili ya kujipata matibabu na pia sina hata pesa ya chakula. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako ili niende kujitibia.
Ni kweli. Ni kweli Mwenyezi Mungu ametusisitiza sana sisi kuwasaidia watu wenye shida vile wanavyokuja, tuwasaidie tu.
Sawa sawa.
Lakini kunavyo mimi wewe una shida ya pesa ya kula wala pesa ya dawa. Shida yako na ugonjwa kuombaomba. Na mimi nikupa pesa siwezi kutibu ugonjwa uliokuwa nao, kwa sababu nikikupa leo pesa utaenda kuomba kwa mwingine na mwingine na mwingine. Hebu wewe mwenyewe jaribu kufikiria, kijana mwenye akili zako timamu kama wewe, unakuja kuomba pesa sehemu wanaume wenzako wanaofanya kazi kama vile wanapiga zege, wanafanya kazi nzito. Eh? Wewe unakuja kuomba pesa? Kwa nini usiombe kazi? Sikia, nachoweza kukusaidia mimi. Sawa? Manake nikikupa pesa ndakuwa sikutendei haki. Niko tayari kukupa kazi. Uko tayari kwa kazi?
Niko tayari brother.
Uko tayari. Unaitwa nani?
Naitwa Mesha Kikomba.
Ah, Bwana Meshak. Nenda kwa kijana yule pale yule.
Au.
Akupangie kazi ya kufanya na nitakuandika jina lako baadaye, sawa?
Asante.
Haya, haya, asante.
Asante sana.
Haya.
Asalamu alaykum.
Oh, waalaikum salam babangu. Karibu.
Shukrani mama.
Za huko.
Heri kabisa.
Hajambo mama.
Ah, mama ni mzima.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Ah, mbona leo asubuhi vipi? Kazini je?
Ah, mama kazini nitaenda, ila kuna jambo linanitatiza sana mamangu.
Jambo gani?
Ah, halipo, nafikiri nikiongea na mzee atanisaidia ushauri mzuri.
Yupo babako. Ngoja nikakuitie maktaba.
Hamza.
Na.
Nini kimekusibu mwanangu mpaka mkuja asubuhi asubuhi nyumbani?
Mzee, hali sio nzuri. Nikuja mzee wangu, nahitaji unishauri. Mzee, unafahamu ni miaka 5 sasa. Yaani huu ni mwaka wa 5 kwenye ndoa yangu. Lakini hatujabahatika kupata mtoto. Tumehangaika sana na mke wangu, tumehangaika mno. Lakini hakuna mafanikio ya aina yoyote. Imefikia hatua mimi na mke wangu tukaamua tufanye check up ya kuhusu mambo hayo. Majibu yangu yamekuja niko safi. Yaani sina tatizo la aina yoyote.
Kwa hiyo tatizo analo mkeo.
Yeah. Mke wangu ndo amekuwa na tatizo na yaani imeonekana kwamba hana uwezo wa kuzalisha mayai, mwili wake hana uwezo huo.
Jambo la kawaida. Sasa tatizo liko wapi?
Mzee, huoni tatizo? Yaani huoni kwamba ndoto zangu za kuwa na familia yenye watoto wa mzee wangu hapa, huoni kwamba hata wale wajukuu kuja kutembelea, huoni kama ni tatizo? Baba.
Ni kweli ndoto ya kuwa na familia, kuwa na watoto ni kweli imepotea. Lakini sio kusudi lenu, sio kosa lako wala sio la mke wako. Kwa sababu jambo linakuja kuwa kosa wakati umedhamiria kwa kusudi kabisa. Pengine umeondoa uzazi au umefanya jambo lolote lile. Lakini kama hujadhamiria, inachukuliwa kama ni bahati mbaya tu. Ndio maana hata kwenye sheria zetu za Uislamu, kama ukifanya kitu kwa kusudi unasamehewa. Mwezi wa Ramadhani hukukusudia, umekunywa maji au umekula, funga yako pale pale. Au umeshindwa kutoa kitu kwa sababu hauna, sio kosa.
Mzee, hali yangu sasa naona nachanganyikiwa. Kwa sababu kila nikiangalia marafiki wale jamaa zangu wa karibu, kila mmoja na familia yake ambayo ina watoto. Wanapita, mimi naumia babangu. Wakati fulani nahisi wananifanyia makusudi. Yaani labda wanajua matatizo yangu ya ndani, naumia. Yaani sijui nifanye nini mzee wangu. Ni unanisaidieje? Kwa sababu
Hamza, familia yako ni mke wako, na sidhani kama rafiki zako wote wanawake na watoto. Anyway, mimi nataka uwe mwazi, unaeleza sasa dhamira yako ni nini ya kuzungumza swala hili. Kuwa mwazi.
kwa kweli mzee wangu, kwa sababu nahitaji mtoto. Yaani kwa sababu nahitaji mtoto. Yaani na mimi nione kwamba naitwa baba kama ninavyokuita wewe. Naona bora niwe mke wa pili. Niwe mke wa pili nipate mtoto na mimi kidogo.
Mke wa pili asipozaa,
Sasa sielewi sasa. Mzee, nachanganyikiwa kwa sababu sielewi nifanye nini. Tangu nimepata jambo hili nimepewa taarifa. Nimekuwa na mawazo sana babangu. Nawaza mno. Nasubiri nifanye nini? Yaani nimebaki tu nipo tu sielewi nifanye nini baba. Lakini ukweli nampenda sana Shadia mke wangu. Nampenda mno. Na muda mwingi anakaa na huzuni. Lakini tatizo ni hiki tu.
unajua sheria imeruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini sio wajibu, na imetoka katika mazingira fulani tu, sio kurupuka mtu anataka mke mwingine. Na pia ndoa ya pili inakuwa dhara ya ndoa ya mwanzo. Ndio maana mtu kabla ya kuchukua hatua hiyo inabidi akae afikirie sana kwa makini. Qur'ani imeruhusu aya za mwanzo mwanzo za surati Nisa, lakini tusikimbilie tu katika mathna wa thulatha wa rubaa. Taadili inatakiwa pale, uadilifu ambao nataka ucha Mungu kufanya vile. Na pia wake zetu ni sakina, ni utulivu tuliokuwa nao, tunapata kwa wake zetu. Baada ya shughuli zetu za kawaida tunakuja pale, wao ndio wanatutuliza. Sasa tunakuwa na mahaba ya karibu sana kati yetu. Unajua kwa sababu gani?
Mzee, sitambui chochote.
Nitakupa mfano. Umejenga nyumba, anaweza kaishi mtu yote pale, anaweza kuishi kichaa, anaweza kuishi maskini, wanyama, anaweza kuishi mle, sio tatizo. Umenunua gari, anaendesha rafiki yako, anaendesha mwanao, umemkodisha, mwajiri driver anaendesha, hakuna tatizo, kwa sababu yote ni miliki yako. Lakini inakuja suala la mke, unakuchangia pale, na yeye mke ndio utulivu tuliokuwa nao. Lakini huyo mke akapata habari kwamba mumewe anataka awe mke mwingine, ambaye akishamuona kwamba mumewe ndio miliki yake, anataka ashiriki katika yale mapenzi na kadhalika. Kusema kweli, Yale mapenzi, mahaba na ukaribu wote unabadilika pale. Hata upande wako wewe. Inafikia hadi mpaka yule mke anakulani, anakutakia madhara wewe na mke uliomuoa. Labda uniambie kwamba Shadia sio mwema.
Kusema kweli mzee wangu, Shadia ni mwanamke mwema. Ni mke mwema sana kwangu. Shadia ni mwadilifu, Shadia mcha Mungu, Shadia ananipenda. Na hata siku moja mzee wangu sijaifikiria kumwacha mke wangu Shadia. Hata siku moja sijawahi kufikiria hilo swala.
Sasa ni mfano wa mti. Na mti mkubwa mwarobaini unakupa kivuli, unasaidia katika mazingira, pia ni chanzo cha maji. Hivi tunaenda kuukata tu kwa sababu hautoi matunda ambayo unaweza kula. Fikiria mara mbili. Kuwa karibu na mkeo, zungumza naye. Asijione mnyonge kwamba ana kilema kwa sababu hazai. No. Kuwa karibu yake, jaribu kujiwaza. Fikiria mara mbili kabla hujachukua hatua. Huo ndio ushauri wangu.
Muhammad, I love Muhammad. Naam, shehe wangu, leta habari.
Eh? Alhamdulillah. Kwema.
Kwema, jinsi ninavyokuona kijana ulivyokuwa smart namna hiyo, ulivyokuwa mtanashati namna hiyo, labda ungekuwa uko ofisini saizi kuhudumia jamii. Vipi kulikoni shehe wangu?
Kaka, nimetoka kumwangalia Sheikh Abel Hamza hapo, nilikuwa na jambo naye zito kidogo, ndio nimepita hapa, Mwenyezi Mungu ajalie tumekutana.
Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillah rabbil. Huyu bwana sijamtia mimi machoni na muda mrefu, unajua tena utu uzima shehe wangu, unapokuwa mtu mzima na mihangaiko ya pale hapa na hapa kidogo inakuwa inakuchanganya changanya.
Naam.
Vipi lakini anaendeleaje huyu mtu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya yake ni buheri wa afya kabisa. Na sio yeye peke yake. Mbona mimi rafiki yako tumesoma wote katika darasa la Sheikh Abel Hamza, hatujaonana siku nyingi sana.
Wallahi
Muda mrefu.
ni kweli, ni kweli. Lakini yote haya ndio pale ninapokuja kurudia, hii ni kutokana na kwamba muda mrefu majukumu mengi yanapanda kichwani mpaka vile sasa unakuwa kama mtu uliotaharuki, yani mtu ujifahamu fahamu, mtu kama vile uliokuwa umechanganyikiwa katika taharuki za hapa na pale, ili mradi tu basi family nayo iweze kupata tafutahi.
Naam, naam. Ni kweli.
Naam,
Sasa shehe wangu, kwa ukimya huo, kwa bize huo, hasa unashughulika nini? Maana mara mwisho uliniambia kwamba umeacha kufundisha madrasa.
Naam. Ni kweli madrasa nilihitaji kuacha, lakini baada sasa ya majirani, wazazi, watu hapa na pale kunifuata na kuniambia kwamba bwana, hautakiwi kuacha hiki kwa sababu wewe ndio shehe mkubwa pale, wewe ndio mtu wa kunyoosha pale, wewe ndio mtu wa kutia discipline, wewe ndio mtu tunakutegemea.
Tunakutegemea.
Kwa hiyo utapokuja kuacha wewe na vijana wetu sasa hivi itakuwa wapi? Itakuwa ni kwamba utaelekea katika njia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mimi nikaamua na kufikiria na kusema kwamba hii ni dini ambayo elimu ninayo, nikaona acha nirejeshe pale katika ile madrasa, ili kukinga watu wasiharibike, kukinga kwa sababu vijana wa sasa hivi wameharibikiwa, shehe wangu.
Sahihi. Uko sahihi.
Kwa hiyo madrasa ninayo na naendelea kutoa darasa kama kawaida, na sasa hivi najishughulisha na biashara ndogo ndogo za kijamii za kuuza magari. Magari hapa. Naam.
Unauza magari? Biashara ya magari.
Ndio.
Sasa mbona shehe wangu unafanya biashara kama ya fundi seremala, anatengeneza furniture na wateja wake, afu anakaa kwenye mkeka.
Labda nikwambie uzuri Hamza shehe wangu kwamba magari ninayo. Tena nina magari haya.
Mawili.
Mmoja anatumia bi mdogo, lingine anatumia bi mkubwa.
Sio kama la ukaniona niko hivi ukajua kwamba sina magari, na magari mawili, moja bi mdogo, moja bi mkubwa. Ila tu mimi mwenyewe tu huwa napenda kutembea kwa miguu ili kusudi hata hii anzilani yangu ikiwa na neema kidogo na rudi kidogo na upo naonekana ili unajua sisi watu wa mwambao huwa tunapenda kutembea kwa miguu. Kwa hiyo huwa napenda, si kama sina gari, magari ninayo shehe wangu.
Sasa shehe wangu, una wake wawili.
Tena natarajia kuongeza watatu.
Sasa unaishi nao kwa amani na upendo shehe wangu, au labsha labsha?
Kama umezaliwa tumbo moja. Kama umezaliwa tumbo moja. Unajua jinsi ya kukaa na mwanamke ama wanawake wakawa wanaelewana. Hii ni kutokana na kwanza wewe mwenyewe mwanamume. Wanawake ukiwa na wewe mwenyewe ukikubali kuyumbishwa, kubali kutelezwa telezwa, basi ujue hata familia nayo itayumba na itakushinda ndoa. Kwa hiyo mimi kitu kama hicho hakinisumbui.
Sasa kuna jambo ambalo linatatiza juu ya hilo, kwa sababu watu wengi wanashindwa.
Sana.
Wanaoweza ni wachache kama wewe shehe wangu.
Mno.
Sasa wewe umeweza wezaje? Hebu niwekee kidogo wazi shehe wangu. Umeweza wezaje?
Hili ni swala gumu, ni swala gumu mno. Labda leo nikupe darasa. Hili swala jinsi ya kuweza kukabiliana nalo, kwanza uwe jasiri. Unasikia vizuri?
Nakupata?
Uwe jasiri.
Jasiri.
Huwa napenda sana leo nakupa darasa. Nakupa darasa, unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Unanisikia vizuri?
Naam.
Unanipata? Nakupa darasa ili darasa likuingie vizuri. Unajua unapokuwa mjasiri, ukawa na mwanamke zaidi ya mmoja, kinachotakiwa pale kwanza kuwa wale kila mwanamke awe na kaya yake, awe na sehemu yake ya kuishi, awe na makazi yake. Kwa hiyo utachomletea huyu na huyu naye lazima umletee. Ukimletea huyu nusu na huyu unamletea nusu, wale wote wawe nusu kwa nusu, sio wewe umletee huyu robo huyu nusu, hapana. Kwa hiyo hiyo ni kinga ya kwanza. Kinga ya pili kwamba ni lazima katika swala la kulala sasa, usiwe kwa huyu unaenda tu kulala kuvuruga vuruga, afu kwa huyu unaenda kulala unaenda kwenye starehe, unalala haki laki, mizani iende sawa kwa sawa. Unanifahamu vizuri?
Nakupata.
Unanisikia? Kwa hiyo hiyo ndio kwanza ndio kinga, na ya mwisho kabisa kuwa jasiri, kuwa shababi, kuwa lijali, kuwa madhubuti.
Sasa Ustaz Mataka, kuhusu sababu, kwa sababu ya msingi hasa, unajua kwa mujibu wa Sheikh Abel Hamza anasema kuoa mke wa pili au mke wa tatu hata mke wa nne ni ruksa, sio wajibu.
Naam.
Na katika ruksa anasema lazima pawepo na hiari, sio nipata?
Naam.
Ndio. Sasa hiari yako na sababu ya msingi ya kuoa mke mwingine ni nini?
Sababu ziko nyingi. Kuna sababu tofauti tofauti nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe alituumba sisi wanadamu kwa jinsia mbili tofauti. Baada ya kutuumba sisi akatupa sisi wanaume vipaumbele tunaweza kusema. Hiki kipaumbele tulichopewa ndio tunaweza kumiliki wanawake zaidi ya mmoja. Unanifahamu vizuri?
Nakupata.
Zaidi ya mmoja tuna uwezo kumiliki. Na hasa lingine, hasa sisi wanaume, hasa upande wangu mimi mtu wa pwani. Na kidini, inaturuhusu sisi kumiliki wanawake zaidi ya, tuseme zaidi ya watatu, wanawake wanne. Kwa hiyo una uwezo kwetu sisi watu mwambani kuoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, na unaweza ukakamilisha kabisa ile nia kabisa ya kutimiza wake wanne. Vitu vyepesi shewa. Ni darasa tu hilo. Nakupa darasa. Naam, sasa mimi acha nikuache shehe wangu, kwa sababu leo nina darasa kubwa.
Wacha kwa sababu naelekea huku, nimejaribu kupita huku ndo Mwenyezi Mungu atujalia tumekutana.
Kwa hiyo na tunaenda wote hivi.
Tutaenda wote.
Okay.
Nitakuacha sababu naelekea kazini.
Haya.
Sasa Ustaz Mataka mpita kule bwana. Uishi mbwembwe.
Wewe bwana, mimi kuongea shehe wangu ni lazima, kwa sababu bila kuongea ama kupiga uradi mdomo unachacha ushe wangu.
Hey.
Unakuwa vita.
Mpaka sasa mimi nimeridhika na mwenendo wa jengo langu na naamini mnaweza kunikabidhi on time, Ila tu napata mashaka na mwenendo wa miundombinu ya jengo jinsi inavyotandazwa. Kwa kuwa mimi sio mkandarasi. Sasa mnaweza mkanikabidhi kitu baada ya muda mimi nikaanza kukwaruzana na wateja wangu.
Hapana, mimi kwa kweli niko makini kwa kila hatua na ni mkali mno kwa wakandarasi wa nyanja hizo, na kila wiki napakia ripoti naiweka sawa katika ripoti kuu, na hata mwenzangu hapa.
Hamza, Hamza,
Yes.
una tatizo gani?
Hapana, sina tatizo, tuendelee tu. Tuendelee na kikao.
Yeah, basi mimi ripoti nimepokea. Naamini tutaonana tena kwenye kikao kijacho. Isipokuwa tu nyinyi muendelee na shughuli zenu.
Bwana Hamza, yaani mambo yamekuwa magumu kiasi hichi ndugu yangu.
Hali yangu sasa hivi ni ngumu sana. Yaani nimechanganyikiwa kwa sababu sasa hivi mawazo yananijia ni kuoa mke mwingine.
Yes, hilo swala hata mimi nimekuwa nikilifikiria sana sana tu, lakini usikurupuke, usikurupuke, unatakiwa ufanye uchunguzi, ulifanya utafiti. Na nikuulize kitu, Sheikh Abel Hamza yeye amesemaje?
Yeye mzee hakunipa ruksa ya moja kwa moja. Ila alinielezea juu ya hekima jambo lenyewe pamoja na madhara yake. Lakini hili wazo ambalo unanipa Bwana Ali, mimi naona la msingi sana, nahitaji kufanyia kazi.
Yes.
Yeah.
Basi haina shida.
Ya, basi ninakuacha uendelee na shughuli zako.
Basi naomba ufanye utafiti katika swala kwanza, usikurupuke.
Bila shaka. Sawa kaka.
Asante sana. Okay.
La. Salamu alaykum ustaz.
Wa alaykum salam.
Na twai hali vipi?
Kaifa? Mzima?
Alhamdulillah.
Naam.
Ustaz, nimekuja na shida kidogo.
Naam.
Nataka unieleweshe juu ya ishu ya Mathna kwa sababu mwenzangu umetangulia.
Mathna.
Naam.
Mimi shehe wangu sio mathna tu, bali nitakuelezea mpaka katika thulatha na rubaha. Eh? Ila kubwa ninahitaji kujua mimi, nahitaji ujue, unahitaji kujua mathna. Eh? Mathna kwa maana gani ama kwa nini unahitaji? Lakini katika swala kama nilivyokuambia awali kwamba katika swala la ushenga mimi silihitaji, kwa sababu kubwa zaidi naogopa kwamba kuongeza idadi ya maadui. Naam.
Ustaz Mataka, kitu ambacho nahitaji kutoka kwako, msaada mkubwa ambao nahitaji kutoka kwako, nahitaji unieleweshe kwa mara ya kwanza mwenzangu uliweza kufanikiwa vipi jambo bila mkeo kukasirika au kuondoka? Kwa sababu kimsingi Ustaz Mataka, jambo hili nalihitaji, afu linanitatiza kidogo. Kwa naomba msaada wako kaka.
Kwanza nikwambie kubwa, silaha kubwa uliyokuwa nayo. Eh? Silaha kubwa uliyokuwa nayo wewe ni ndoa. Eh? Ndoa. Kwa maana gani? Unapokuwa na mwanamke ndani, eh? Ukamfahamisha kwamba ninahitaji kuoa mwanamke mwingine wa pili. Eh? Nafikiri mwanamke huyo hatakuelewa. Umeona? Ila kabla hujamuoa yule mwanamke, tuseme kwamba kabla hujaoa, ukimwambia yule mwanamke kwamba nahitaji kuongeza mwanamke mwingine wa pili, nafikiri hatakuelewa. Lakini ukishamuoa tayari akawa yuko ndani ya himaya yako, ndani ya nyumba, ukamwambia kwamba nahitaji kuoa mwanamke mwingine wa pili, yule mwanamke hataweza kukuterekeza wewe. Sijui unanifahamu shehe wangu?
Nakupata.
Hataweza kukuterekeza wewe kwa sababu asikwambie mtu, siku zote ndoa ni tambwa. Eh?
Umesema ndoa ni silaha. Sasa ndoa ni silaha kivipi?
Na ndoa ni silaha, tena silaha kubwa ndoa. Unajua mwanamke akishaolewa kuwepo ndani ya ndoa, unasikiza uzuri?
Nakupata.
Eh? Mwanamke akishaolewa kuwepo ndani ya ndoa, akawa yule mwanamke ambaye unammiliki wewe, ukamwambia leo nakupa talaka ama leo nakuacha, yule mwanamke hatakubaliana na wewe hata kidogo, hata kuelewa hata kidogo, kwa sababu siku zote tunakwambia kwamba sisi ndoa hutia kovu kwa mwanamke. Eh? Kwa hiyo endapo utamwacha yule mwanamke akawa na kovu lile la ndoa, akatokea mwanamume mwingine akahitaji kumuoa yule mwanamke, Swala la kwanza atahitaji kujua kwamba mwanamke huyu aliolewa ama la. Akishajua kwamba mwanamke yule aliolewa alafu akaachwa, moja kwa moja kwa mwanamume yule hatuweza kumuoa yule mwanamke abadan. Atamjua mwanamke huyu ni kisilani. Ushafahamu vizuri? Atajua mwanamke huyu ni kisilani, ataachana naye. Na hilo swala wanawake wetu hao wanayajua hayo. Sijui unanifahamu? Wanayajua hayo, na ndio maana wanawake wako makini katika swala hili. Anajua kwamba mimi itakuwa hili ni kovu baadaye, na ndio maana wako makini. Shehe wangu.
Kwa hiyo kwa maana nyingine jambo hili hauhitaji ushauri, yaani unahitaji kuforce.
Aswa so dakta. Swala hili halina maana ya kuwasiliana, ili ni kulazimisha, kwa sababu muoaji pale kati ya wewe na mkeo, si wewe na mkeo, bali muoaji mkuu ni wewe. Kwa hiyo wewe ni kumpa tu nasaha ama ushauri wa kumwambia yule mwanamke kwamba nahitaji kuoa, si kushirikiana naye. Kumwambia tu nahitaji kuoa, basi ni hisani yako tu kumwambia yule mwanamke kwamba nahitaji kuoa.
Sasa Ustaz Mataka, mbona hapo hili jambo linakuwa halina demokrasia juu yake? Kwa sababu naona kama hapo demokrasia haipo.
Of course. So dakta, kwa sababu unapoingiza demokrasi katika masuala ya ndoa, unapoingiza demokrasi, ndoa si uchaguzi, si siasa ile. Kwa hiyo masuala ya ndoa hayahitaji demokrasi, si siasa ile. Kwa hiyo pale ina maana tu kwamba ni hiari yako wewe mwanamume kumwambia yule mwanamke kwamba nahitaji kuoa mke wa pili, na si kumshauri mwanamke kwamba nahitaji kuoa mke wa pili. Ile ni hiari yako wewe, ni sawa sana kama ni chakula. Unapohitaji kula kwamba leo nahitaji kula hichi, kesho nahitaji kula kile. Ushanifahamu? Na kulazimishwa kula ni hiari yako kwamba kama kula hichi kula hichi, hiyo ni hiari yako shehe wangu. Na labda nikwambie vizuri shehe wangu, unajua umeongea maswala mengi sana, Umeongea vitu vingi, lakini hujaniambia kwamba umeshapata mchumba mwanamke wa kutaka kuoa ama umeshapata mtu gani wa kuwa naye.
Ustaz Mataka, umesema ushenga hauhitaji. Sasa mbona maswali mengi Ustaz wangu?
Unajua shehe wangu, nikwambie kitu kimoja kwamba mimi ninachohitaji kujua tu kama umeshapata mtu wa kuwa naye, Lakini sihitaji kama nilivyokuambia mwanzo kwamba swala la ushenga abadan. Swala hili
Wewe hujiamini. Haujiamini.
mimi naogopa kuongeza maadui wengi. Unajua swala hili baadaye shemeji yangu akishakujua kwamba mimi ndio nimetia pale ubani, nimetia fataha pale, atakuja kunielewa vibaya. Ushanifahamu shehe wangu? Na unajua wanawake, mwanamke ukishamwambia kwamba unahitaji kufanya hivi katika kumdhuru yeye, lazima ataingia na fitina. Ndio maana swala hili mimi silihitaji.
Naam.
Naam.
Ustaz Mataka, salamu alaykum.
Naam. Alaykum salam. Alaykum salam.
Bana, nashukuru sana. Nashukuru sana na nitajua jinsi gani ya kufanya kwa sababu kimsingi nahitaji sana jambo hili.
Salam.
Ila nisema asalamu alaykum mara nyingine.
Alaykum salam.
Nikuache. Hivi ule au ulikuwa na
Mimi bado nipo kwa sababu shughuli zangu za kikazi zinaniruhusu mpaka muda takriban mpaka magharibi itapoingia niende nikaswali, alafu inshallah kwamba nitarejea tena mpaka saa leo ni saa moja moja hivi tutafika pamoja.
Naam. Basi inshallah. Basi shukrani.
Asalamu alaykum Bwana Hamza. Kwa nini tusiongee? Okay, anyway. Basi wacha niendelee cha kufanya afu nakujulisha muda si mrefu. Okay, sawa. Lakini Bwana Hamza, mbona hili jambo tungeweza kulizungumza hata kesho? Ukaamua kuniita muda huu sasa hivi kweli kaka?
Hali nakutambua vizuri rafiki yangu. Mara nyingi unapokuwa umerudi nyumbani hupendi kutoka toka. Sasa kwa sababu nilikutana na Ustaz Mataka akanitia ujasiri juu ya kuliendea jambo hili. Ikanibidi nije nikuone rafiki yangu unisaidie.
Kwa hiyo Bwana Hamza, hivi karibuni wategemea kuwa na nyumba mbili. Hauna mipango ya kumtaliki Bi Shadia?
Hapana. Shadi ni mwanamke ambaye ninampenda sana.
Sifikirii, sioti, wasitarajii kumwacha. Nampenda sana Shadi.
Kwa kweli Bwana Hamza umezungumza kitu cha msingi sana sana sana. Hayo ndio mapenzi ya kweli. Na sisi Waislamu natakiwa tuishi kwa mfano wa Mtume. Sababu nachokiamini Mtume alikuwa na wake wengi lakini hakuwahi kuacha, kama sikosei.
Uko sahihi unachokizungumza. Uko sahihi. Ali, mimi nimekuja naomba unisaidie. Nimekutana na Ustaz Mataka, nimemwomba awe mshenga wangu kwenye hili jambo, lakini amekataa. Nimejaribu kumbembeleza sana lakini amekataa. Sababu yake ya msingi anasema mke wangu akija kujua kwamba yeye ndo kawa mshenga atamchukia.
Lakini Ustaz Mataka uko sahihi kabisa. Kwa sababu angejua tu mko njama moja. Hebu Bwana Hamza nikuulize kaswali kaka kadogo sana. Au kuna mtu ambaye amekushawishi kufanya hivyo?
Hapana. Na mimi nilimjua pointi yake alikuwa anakuja nayo, mimi nikaigundua, nikaona basi mimi nitakimbia kwa rafiki yangu. Wewe rafiki yangu huwezi kuniangusha.
Lakini Bwana Hamza sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Sio rahisi kabisa. Hebu jaribu kufikiria na kutafakari. Kama mkeo Shadia akija kujua kwamba huyu Alhaji Ali ndio mshenga wa Bwana Hamza, hivi atanitazama kwa jicho gani mimi? Kaka, hili sio swala kukurupuka kabisa. Sasa asije akaanza kugundua kwamba huyu inawezekana amepata vishawishi kutoka kwa marafikizo.
Ali, nawe pia unanifunga kamba mikono na miguuni, unataka kunitupa baharini, si ndio maana yake?
Hapana, mimi sina maana hiyo kabisa. Wewe mwenyewe jaribu kutafakari. Yaani hilo walihitaji PhD kulijua. Mtu kama Ustaz Mataka, mtu ambaye ameishiba dini, anajua dini, lakini amekataa kuwa mshenga wako. Alafu mimi Alhaji Ali nikurupuke nikawa mshenga wako. Kaka, hilo jambo nataka kulitafakari, sio la kukurupuka hata kidogo. Natakiwa lifikirie mara mbili mara mbili kwanza kabla hujaamua kulifanya hilo jambo.
Mimi naona kuna kitu. Mimi naona kuna kitu nyuma yake kimejificha, kwa sababu marafiki zangu haiwezekani mkanishawishi niingie kwenye jambo hili alafu kwenye utekelezaji kila mmoja anakaa upande wake. Wewe unakaa upande wako, huyu naye anakaa upande wake. Mimi nafikiri sio sababu ya msingi kwamba mke wangu kujua sio sababu ya msingi. Naomba mnieleze sababu ya msingi ni nini? Nyinyi ni marafiki zangu.
Ali, kuna kitu kimoja unashinda kujua na kila siku nakwambia hicho kitu lakini unashindwa kujua. Unajua swala hili unaloliendea wewe, sawa? Wewe ndio mwenye maslahi nalo, kwa sababu una sababu za msingi sasa kupelekea kufanya hivyo. Lakini katika kulitekeleza hili lazima uwe na ushirikiano kutoka kwenye jamii. Sawa, jamii itakusaidia, utafanikiwa, utaoa mke, utaishi naye katika maisha ya raha na mustarehe. Lakini sisi sasa tutabaki na lawama kaka. Na katika dunia hii hakuna mtu anayekubali kuzioga lawama. Kwa hiyo katika swala hili lazima ulifikirie mara mbili mara mbili ndio ulifanye. Na labda utambue kitu kimoja. Sasa kwa namna hiyo Bwana Hamza, hakuna rafiki yako yoyote atakayeweza kukusaidia katika jambo hilo kirahisi kama unavyofikiria, kwa sababu ya kuogopa lawama. Hakuna mtu anaweza kukubali lawama. Labda uniambie mtu atoke mbali sana aje kukusaidia, hiyo ni sawa na kukubaliana kabisa na wewe. Kitu kingine, mimi kweli naweza nikakusaidia ukafanikiwa, lakini hata mke wangu Samira hatakuwa tena imani na wewe. Atasema kama kweli Alhaji Ali amekubali kuwa mshenga wa Bwana Hamza, iko siku Bwana Hamza atakuja kuwa mshenga wa Alhaji Ali. Sijui umenipata? Na anaweza kwa sababu ni binadamu akasema, kwa sababu Hamza ameoa, basi mume wangu ipo siku naye atakuja kushawishika naye aoe.
Hapana Ali. Kwa kusema kwamba wewe utajifunza kuoa mke wa pili kupitia kwangu mimi? Hapana. Kwa sababu Ali, usisahau kwamba kuoa ni hobi. Ni hobi.
Kuona obi.
Hii hobi Ali, kwamba kama hauna hobi huwezi kufanya. Lakini ukiwa na hobi utafanya hata kama ukiwa Mkristo. Unafanya tu. Unaweza kufanya utaratibu kwa nyumba ndogo. Unafanya tu taratibu, hiyo ni hobi Ali. Mimi nafikiri kitu kimoja, nataka uniambie kitu kimoja. Muda unazidi kwenda. Nataka uniambie utanisaidia au unisaidii? Kwa sababu ninajitahidi sana kukushawishi rafiki yangu unisaidie, hautaki. Sasa nisiwe kana nafanya kazi ya kupiga kwenzi kinyago. Tafadhali.
Mimi Bwana Hamza ninaweza kukusaidia lakini kwa masharti.
Naam.
Salamu alaykum mke wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mahaba.
Mbona uliondoka ghafla bila kuaga, umetoka?
Mke wangu. Hivi siku mbili hizi hujaonana na Shadia?
Shadi, nimeonana naye na ameniambia kinachomsibu. Kwa ndo Hamza alichokuitia?
Ndicho hicho chuniitia.
Hivi kweli kabisa Hamza ameamua kuoa na anaenda kuoa?
Ndiyo, mke wangu anataka kuoa.
Navyojua mimi mume wangu, kipindi hiki Shadi anamhitaji mumewe kuliko kipindi kingine chochote, lakini badala yake imekuwa kumkimbia. Maana utasemaje mume wangu kama sio kumkimbia? Ndo kumkimbia kwenyewe. Haya, na wewe umemshauri nini rafiki yako?
Mke wangu, yaani mimi sipaswi kabisa kulaumiwa kwa sababu Hamza ameniita ili kunielezea kile ambacho amekifikiria katika moyo wake kwamba anataka kuoa. Sasa mimi nitamkatalia mke wangu? Kwa sababu mke wangu naambiwaje, siri ya mtungi haijuae ni kata. Sasa masuala huwezi kumkatalia mtu alichokiamua bwana. Kama kaamua kuongeza nyumba ya pili, basi utafanyeje?
Nimekuelewa mume wangu, na najua kuwa Mwenyezi Mungu katoa ruhusa kwa nyinyi kuoa mke zaidi ya mmoja. Pia nashukuru sana kwa kunifahamisha jambo hili mapema, ikiwa ndo kwanza bado nalifikiria. Lakini kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu eti tu mimi sizai? Hivi unafikiri utaendelea kuwa na upendo wa ukweli baada ya mkeo wa pili kukuzalia?
Yaani kitu ambacho hujanielewa mke wangu ni kidogo sana. Mimi najua hujanielewa vizuri. Wewe ni mke wangu. Unajua fika mimi na wewe tumetoka wapi? Unajua fika kiasi gani mimi nakupenda mke wangu. Nisingeweza kukaa huko na marafiki zangu tukadiscuss swala la kuoa mke wa pili bila kukushirikisha. Imepaswa nikushirikishe mke wangu kwa sababu swala hili linatuhusu wote.
Hebu fikiria, kama tatizo lingekuwa kwako ungefanya nini? Naelewa kama Mungu katoa ruhusa kwa nyinyi kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini sio kila anayeoa eti anaoa kwa sababu ameruhusiwa. Hamza, mimi nakujua kuliko mtu mwingine yeyote. Hujatimiza vigezo vya kuweza kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa nini unataka kuharibu maisha? Eti kisa kwa sababu mimi tu Mungu hakunijalia kizazi, sio?
Mke wangu, narudia tena, wewe utakuwa ni mke wangu namba moja, chaguo langu la kwanza kabisa. Mimi nakupenda. Nakupenda mno Shadia. Nakupenda na kuheshimu. Na labda nikwambie kitu kimoja, siwezi kuruhusu huyu mke mtakayemuoa mimi akuingie ingie wewe, asikuheshimu. Mke wangu, nahitaji ruksa tu ya hili jambo kwa sababu linatubana, limetushika mke wangu, limetushika.
Hamza, katika dunia hii hakuna mwanamke hata mmoja atakayekubali kuruhusu mumewe aoe, ila kufanya hivyo kwa shingo upande. Mimi niko tofauti na kuruhusu uoe kwa sababu najua umeshadhamiria, na maneno ni chapa tu ya imani iliyo moyoni. Hivyo hata nikikuzuia unaweza usioe, lakini ukaingia kwenye zinaa, na siko tayari mume wangu uingie kwenye maasi. Ndio maana nakuruhusu ili usiingie kwenye maasi. Niambie lini uko tayari unataka kuoa, na hata ukitaka mimi niwe mshenga wako basi niko tayari.
Mke wangu, hapo mimi ninachohitaji ni unipe ruksa tu mke wangu, kwamba mume wangu oa sasa, kwa sababu hili swala limetubana. Hicho tu. Hili jambo la mshenga ili niachie mimi, ili niachie mimi. Najua jinsi gani ya kulicontrol. Hapo usisumbuke nalo kabisa mke wangu. Hili swala la mshenga liache. Ruksa tu peke yake, kwamba mume wangu nimekupa ruksa. Oa. Hilo tu.
Sawa, nimeridhia. Wewe tu, hata ukitaka kuoa leo.
Nashukuru sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Umedhihirisha kwamba wewe kweli ni mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu mwanamke wa Kiislamu anapaswa amtii mume wake Kutokana na maagizo ambayo tumeagizwa, basi nitahakikisha nakupa zawadi nzuri sana mke wangu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam baba. Jamani mwanangu. Yaani siku hizi si kiwaza tu. Nimeshafika. Yaani muda huu nimetoka kukuwazia. Karibu sana babangu.
Asante sana mamangu.
Vipi leo umekuja kusalia Ijumaa kwetu mwanangu?
Ya, nadhani kwa sababu sitegemei kwa jambo ambalo limenileta hapa kama nitaweza kurejea tena mjini mapema.
Nashukuru alhamdulillah. Karibu.
Asante sana.
Mama Hamza, mbona bwana anakuja saa hizi kuna jambo.
Hata mimi nahisi.
Tujuze bwana kabla hatujaondoka kwenda kuswali Ijumaa.
Lakini mzee, mimi siwezi kuja hapa nyumbani bila kuwa na jambo lolote. Yaani mpaka niwe na jambo ndo nifike. Mimi hapa ni nyumbani babangu, kwa muda wote ni ruksa kufika.
Basi bwana nani acheni kwanza malumbano, salimianeni kwanza. Na nyie?
Anyway, ukweli baba hauko mbali sana na point ambayo imenileta hapa. Nimekuja nipate ridhaa yenu wazazi wangu kabla ya jambo ambalo nataka kulifanyia maamuzi.
Hamza, usiniambie kama ulikuwa utanii juu kuoa mke mwingine.
Mwanangu, mbona unachukua maamuzi ya haraka kiasi hicho? Mimi babako amenieleza. Lakini mimi kwa kweli sikuwafiki kabisa swala hilo. Na kama umekuja kuchukua ridhaa yangu mimi, hapana babangu, utanisamehe. Sikubaliani kabisa na swala hilo mimi.
Ukweli mama, mimi nachanganyikiwa sasa. Sababu sijui nini cha kufanya. Kwa sababu jambo hili ninapolifikiria sana mama, nakuwa na wakati mgumu. Marafiki zangu nikiomba ushauri, kila mmoja anashauri ushauri wake, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Na nikimtazama mke wangu Shadi anatia huruma sana. Yaani namuonea huruma mno.
Hamza, nikwambie kitu. Unajua mwanamume kamili ni yule ambaye anatoa maamuzi bila kujali gharama wala kitu chochote. Unajua hii mifano ambayo tunapata sio mifano sahihi wakati wote. Kuna wengi ambao wamefuata mifano na kuweza kufanikiwa katika maisha yao.
Sijakuelewa vizuri hapo baba. Naomba unieleweshe maana yako nini?
Nasema hivi, mwanamume leo lazima awe jasiri wa kuweza kuamua mambo yake mwenyewe binafsi. Mimi kwamba uwe bayana ili nijue namna ya kukusaidia.
Baba, najua fika kwamba umeishi miaka mingi na mama tangu ujana wako mpaka leo hii, hata siku moja sija kusikia unaoa mke wa pili. Sahihi, mimi nakubali mwanao, lakini huu ni ulimwengu wangu mimi, mzee wangu. Hii ni dunia yangu. Mimi nahitaji kufanya jambo hili kwa sababu kwa kuwa hata Mwenyezi Mungu ametoa ruksa. Sasa naomba ridhaa yenu wazazi wangu, mimi nitekeleze hili tafadhali, wazee wangu.
Hamza, napenda kukumbusha jambo moja. Hata maamuzi mazuri yakifikiwa kwa sababu za kijinga, pia maamuzi yanakuwa ni ya kijinga pia.
Sijakuelewa vizuri mzee, unamaanisha nini hapo?
Hamza, ngoja nikukumbushe kidogo. Unajua ni kijana wangu na sio muda mrefu ulikuwa shuleni. Lazima ufanye maamuzi ambayo ni ya busara. Unajua kwamba swala la kuoa, hata Mtume wetu sallam amesema kwamba kuoa ni nusu ya dini. Ina maana kwamba jambo hili ni zito sana. Tunafahamu Uislamu ulivyokuwa mkubwa na ulivyokuwa mzito. Leo naambiwa kwa kitendo cha kuoa tu tayari ushakamilisha nusu yake. Kwa hiyo unaweza kuona uzito wake ulivyokuwa. Na uche Mungu juu ya nusu iliyobaki. Kwa hiyo ina maana kuoa sio jambo la mchezo, sio jambo la kukurupuka tu. Ni jambo ambalo inabidi kulipanga sababu ni jambo takatifu na jambo zito.
Baba, pamoja na mafundisho mazuri hayo ambayo tumefundishwa, lakini Mwenyezi Mungu ametoa pia ruksa ya kuoa mke zaidi ya mmoja.
Sema mwanangu.
Hamza, hebu naomba msikilize baba. Maana yeye anajua zaidi kuliko wewe. Na anaijua dini vizuri sana kuliko wewe mwanangu. Sawa?
Ruksa uliopewa ya kuoa mke zaidi ya mmoja ni kama vile umekaribishwa kwenye hafla, halafu kuna buffet, yaani vyakula vingi sana vimewekwa pale. Sasa unachotakiwa wewe pale ni kuchukua sahani yako na kuchagua kile chakula ambacho unakipenda kwenye sahani, unakula, unajitosheleza. Haina maana kwamba basi ndio uchukue vyakula vyote utie kwenye sahani uanze kula. Huwezi. Hali kadhalika unapokuwa na mke mmoja, ni kwamba huwezi kutosheka na huyo mke mmoja, awe ni utulivu katika maisha yako. Lakini mwanangu, kwa jinsi ninavyokujua wewe, huwezi kuyatimiza masharti.
Lakini baba, sababu ambayo inanipelekea kuoa mke wa pili huoni kama ni ya msingi? Yaani kuoa mke mwingine wa pili, huoni kama sababu yangu ni ya msingi baba? Na sidhani kama nitashindwa kuishi na wake wawili. Baba, mimi maisha yangu ni mazuri. Nina kazi, nina pesa za kutosheza ninazo. Kwani nishindwe kuishi na wake wawili? Alafu isitoshe mke wangu Mishadi akaniruhusu.
Shadia amekuruhusu kwa moyo wake kabisa? Hapana, siamini.
Wallahi wa billahi kaniruhusu mama, siwezi kukudanganya.
Hebu msalie Mtume kwanza. Huyo hajasema kweli. Huyo hajasema kweli. Maana ninavyojua sisi wanawake, kukubali kitu kirahisi hivi hivi. Hapana, huyo atakuwa hajapata njia mbadala. Na hata kama atakuwa amekukubalia, amekubali kwa sababu amejua kwa vile tumedhamiria, lakini sio kwa akili yake mwanangu.
Hamza, kwanza swala la sheria kwamba upate ruhusa ya mke wako halipo kabisa, sababu kuna mke ambaye atakayekubali. Halafu nikutahadharisha kitu kimoja, usimuone simba anatabasamu, maana yake akiwa nje unaweza kuwa anataka kukung'ata.
Hapana. Mimi sifikiri kama mke wangu anaweza kawa amemaanisha kitu kingine tofauti na hicho. Ninachojua mke wangu amenipa ruksa na imetoka moyoni mwake kabisa, mume wangu oa, kwa sababu jambo lenyewe linatuhusu wote. Kwamba yeye mimi ninachokihitaji naye anahitaji hicho hicho. Katoa ruksa mume wangu oa.
Haya bwana Hamza, tuambie utaoa lini? Maana naona umeshaamua hiyo jambo umelishupalia kabisa, na naelekea hapa ukuja kutaka ushauri kwetu, kama mmoja kutupa taarifa tu.
Mimi bado kidogo, ndio maana nimekuja hapa kwa wazee wangu ili mniambie nyumba gani ina binti mzuri ambaye ni mcha Mungu, mwelewa na heshima. Nifanye utaratibu wa posa.
Ina maana muda wote wewe hujapata mchumba. Anachekesha. Yaani mimi najua umeshampata mkwe ndio unakuja sasa kutujulisha harusi, kumbe hujampata hata mkwe mwenyewe, mchumba mwenyewe.
Hamza, mateke yote wewe hata hujui utakuwa nani? Anyway, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia tuone kwamba utafanya nini, na ningekushauri kwamba ungepata mshenga. Alafu mambo mengine tutaona hapo baadaye tutafanya.
Sikiza nikwambie mwanangu, siku zote mwanamume huongozwa na akili yake, sio moyo wake. Maana ninavyojua mimi kazi ya moyo ni kusukuma damu na kupenda tu, na akili ndio nyenzo ya maamuzi sahihi mwanangu. Kwa hiyo kitu ninachokuomba, naomba tafakari kwanza kabla hujaamua. Sawa baba?
Sawa mama, nitajitahidi kufanya hivyo.
Alafu Hamza, ukiona kama mipango haijakamilika, basi unaweza ukapeleka tarehe mbele au kurudisha nyuma. Sasa mambo haya bwana hayataki kurupuka wala hayataki haraka. Nataka matayarisho mazuri ya uhakika.
Vipi Shadia mwanangu, mbona asubuhi asubuhi hivi kwema? Alafu unaonekana huna furaha kabisa kwenye uso wako, vipi?
Mama, majibu ya vipimo vya hospitali yametoka na yanaonyesha kwa mimi ni mgumba.
Mgumba?
Hey. Alafu na Hamza anataka kuwa mke wa pili.
Ah, mwanangu, pole sana. Kwa nini ameamua kuchukua maamuzi hayo?
Mama, Hamza anatamani sana mtoto. Mimi nimeshindwa kumzuia kwa sababu siwezi kumpatia mtoto.
Hii yote mwanangu, mitihani tu ya Mwenyezi Mungu, na inapaswa tuishi kwa kila hali. Ukifikwa na baya mwanangu, siku zote ishi kwa kumshukuru Mungu kwa kuwa anatupa tu ni mitihani. Kwani kawaida Mwenyezi Mungu mwanangu kwa kuwatahini waja wake wema. Ili kwanza mwanangu kuwapa imara katika imani zao, lakini pia kwanza anawapa mafunzo walivyokuwa wakielewa, sasa waelewe vinginevyo. Usikasirike kwa kadari ya Mola wako mwanangu.
Mama, najitahidi sana lakini nashindwa kukabiliana na moyo wangu. Hivi kweli mume wangu mimi nilimzoea atakuwa niache chumbani peke yangu na kuwa kwa mwanamke mwingine?
Mwanangu, kuna kisa kimoja nilisimuliwa madrasa kuhusu umuhimu wa zikri, yaani kumtaja Mungu kila unapokumbwa na tatizo. Na zikri yenyewe ni kutamka tu wala haula wala kuwata illa billah. Kuna wazazi walipotelewa na mtoto wao ambao ilisemekana alitekwa na maharamia, wakamtafuta sana asijue habari zake, lakini alivyoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha kutaja zikri hiyo kila wanapomkumbuka mtoto wao, mpaka siku moja kama miujiza yule kijana akatokea, ambao akiwa na kundi la mifugo aliyokuta njiani tu haina mwenyewe, Kuanzia hapo mwanangu, wakaishi maisha mapya, wakawa matajiri wakubwa. Hivyo kila mara unapokumbuka jambo zito, nakusihi mwanangu, hebu lete zikiri hiyo. Manake hakuna ila wala nguvu isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, muumba ardhi na mbingu. Basi
Nashukuru sana mama kwa mawaidha yako, lakini hata hivyo nishamruhusu Hamza aoe na sidhani kama atabadilika.
mwanangu, ninachokusihi mama yako tu mimi, kuanzia leo ukitoka hapa, anza kudumu na zikiri hiyo. Kila wazo hilo linapokuja, Mungu ndo mpangaji wa yote. Sote tunaenda kwa kila jambo ambalo tayari mwenyewe keshalikadiria. Yapuuze hayo mwanangu, ngoja nitayarishe chakula ili tuweze kula pamoja. Haina haja ya kusononesha roho yako. Kila jambo Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa kashaamua.
Karibu.
Nashukuru sana mzee. Bila shaka ni Baba Haza kama sikosei.
Bila shaka mimi ndo baba Aza. Nikusaidie nini?
Naam mzee. Mzee, mimi ni mwakilishi wa rafiki yangu Hamza. Mtoto wa Sheikh Abel Hamza maarufu. Lengo na shabaha ni kuweza kuziunganisha hizi koo. Yaani tumekuja kumposa mwanao aitwaye Haza.
Sasa anayeposa wewe au rafiki yako? Maana umetengeneza Kiswahili mpaka nimeshindwa kujua kusudio.
Hapana, mposaji ni Hamza. Ila kwa sisi watu wa pwani ni si jambo jema wala sio jambo la busara kwa mhusika kuja katika eneo kama hili. Anakuja hapa ni nani? Ni mshenga ambaye mzee mshenga yenyewe ndio mie.
Hiyo barua ya posa unayo hapa?
Hapana shaka mzee, ipo hiyo. Hapana shaka mzee. Naye mzee, hii hapa.
Asante.
Bila shaka mzee, natarajia kabisa kwamba utaipokea vizuri barua hiyo.
Ndio.
Yes.
Mimi sina mizunguko mingi kwa sababu sheria ninazijua.
Naam.
Na umesema anayeposa ni mtoto wa Sheikh Abal Hamza.
Naam.
Sina tatizo. Ila nakumbuka alikwisha oa kama ni mtoto wa Sheikh.
Ni kweli Hamza ameshaoa, ila kwa hii ni ruksa kuoa mke mwingine.
Mimi jukumu langu ni kupokea posa. Haya mengine tutajuishana. Maana katika hili lazima niitishe pande zote mbili, kikeni na kiumeni, ili kulijadili. Maana kumuoza mtoto kwenye mitala sio jambo dogo kuamua peke yako.
Ni kweli. Ni kweli mzee, lakini mimi natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Na tatizo. Sasa nipe namba yako ili tukiwa tayari basi nitakujibu, nitakupa jibu.
Okay, sawa. Mimi wacha nikupe business card yangu. Hii hapa mzee. Hii ya namba pili hapa.
Asante.
Basi mzee, naomba ruksa yako.
Hamna tatizo.
Nashukuru sana. Wacha mimi nikimbie mzee wangu.
Karibu sana. Haya.
Mzee, natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Hamna matatizo.
Shukrani.
Karibu sana. Karibu.
Hapana shaka mzee.
Hapa kwako.
Hapana shaka.
Tamam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa, amma ba'd. Kama ilivyo taratibu, tunaendelea na mtiririko wa darasa zetu zinazohusiana na maadili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi kwa ajili ya kutimiliza maadili mema, ya kutimiliza tabia njema. Kwa hiyo swala la maadili ni katika maswala muhimu sana katika ustawi wa Muislamu mmoja na jamii nzima ya Kiislamu. Na mada yetu kuu leo itahusiana na utekelezaji wa ahadi. Mwenyezi Mungu katika Suratul Isra anatuambia ndani ya aya ya 34, wa aufu bil ahdi, natekelezeni ahadi, innal ahda kana mas'ula, hakika hiyo ahadi itakuwa ni jambo lenye kuulizwa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuonesha mtiririko wa amri alizozifuatanisha zifuatazo 12, mojawapo ikiwa hii ya kutekeleza ahadi. Na maana ya amri ni kwamba jambo hili linahitaji utekelezaji wa haraka mno, kwani kutekeleza ahadi ni katika tabia zilizo njema kabisa. Kinyume chake unaingia katika sifa ambazo Mtume anazitaja kuwa ni miongoni mwa sifa za wanafiki.
Mtume anasema alamatul munafiqi thalatha, alama za kumjua mnafiki ziko tatu. Alama ya mwanzo kabisa anasema idha hadatha kadhab, anapohadithia jambo lolote mnafiki huwa anasema uongo, si mkweli. Wa idha wa'ada akhlafa, anapoweka ahadi huwa anakhalifu ahadi yake. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha ahada ghadar, anapoahidi huwa anavunja ile ahadi yake. Na alama ya tatu Mtume anasema idha tu'mina khana, anapoaminiwa huwa anafanya khiana mtu huyu. Kwa ili kuepuka alama hizi za mnafiki ambaye Mungu anamtaja kwamba wanafiki watakuwa ni katika tabaka za chini kabisa za moto wa Jahannam, yani kuni za waovu wengine. Ili kuepuka kuingia katika kundi la watu hawa ni kwa sisi kuwa wa kweli. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na walio wa kweli. Kwa jambo la kutekeleza ahadi ni jambo ambalo linalomfanya mtu kuwa mkweli. Na Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa mtume wake katika suratu Maryam, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Ismail, mtaje katika kitabu hiki Nabiullahi Ismail. Kwa sababu gani amtaje? Hakuna anayetajwa katika kitabu hiki isipokuwa kwa sifa yake iliyokuwa njema. Kwa sababu gani? Anasema innahu kana sadiqal wa'di, hakika mtume huyu alikuwa ni mwenye kutekeleza ahadi zake. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume na ni nabii. Kwa hiyo kutekeleza ahadi unakuwa unalingana na mja huyu wa Mwenyezi Mungu ambaye amemtaja katika Qur'an. Tofauti yako wewe na huyu itakuwa tu ni kwamba wahi umekamilika na wewe hutotajwa katika kitabu hiki, lakini hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu atakukumbuka na anakupenda. Kwa sababu gani? Anatutaka sisi tuwe pamoja na wale wenye kusema ukweli. Kwa hiyo kutekeleza jambo hili kutatufanya sisi tuwe ni waja tofauti kabisa na tuwe jamii iliyokuwa bora kabisa. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haza mwanangu, baba yako amepokea posa kutoka kwa kijana Hamza. Huyu ni mtoto wa Sheikh Hamza, lakini tayari ana mke mwingine. Sasa sijui uko tayari kuolewa ili tuweze kujibu posa.
Ana mke mwingine mama?
Ndiyo. Sikiliza nikwambie mwanangu, najua ni vigumu sana kukubali kuolewa mitala, lakini kila mtu ana bahati yake ambaye Mwenyezi Mungu amempangia. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya wewe kuogopa.
Mimi nataka niweke wazi hapa. Sisi hatukukuita hapa kuja kukuoji kama uko radhi ama la. Hii ni taarifa kwamba ukikaa ukijua unaolewa au uko njiani unaolewa. Umeelewa? Umeelewa?
Lakini baba Aza, huyu ni binti yetu, hatuwezi tukamtoa kama kuku. Ni lazima tuisikilize ridhaa yake ili tusije tukajua baadaye. Na ikiwezekana hapa tuwaite wajomba zake wote wawili ili tuje kujadiliana kwa pamoja swala hili. Sio unakurupuka kurupuka tu.
Hatuna haja ya kuleta msururu wa watu hapa. Huyu ni binti yetu, mke wangu. Umeelewa? Eh?
Lakini baba, hiyo ndo kawaida.
Kawaida eh? Mnaendekeza mambo ya kizamani tu. Mbona mimi wakati namlea mimi sijawahi hata siku moja kuitisha msururu wa watu hapa kuja kuelezea makuzi yake, kusema leo kwamba mimi mwanangu kuna kikao anaota meno, kuna kikao anatembea, eh? Kuna kikao mwanangu anatambaa na kadhalika. Mimi ndio mwenye maamuzi. Hivi mke wangu, ngoja nikuulize, ndoa kama ndoa ina nini kipya zaidi ya mwana kufikia makuzi yako? Sana sana ni kuwaita tu kuja kusherehekea, mke wangu, sio kutusaidia maamuzi.
Haya, umeshinda wewe. Muozeshe vile unavyojisikia. Ukimwozesha ndoa ya mkeka sawa, ukimwozesha ndoa ya jamvi sawa, lakini ulitakiwa tusikilize ridhaa yake, sivyo hivyo ulivyopanga.
Mimi nimesema hivi, ataolewa tu, kwani hii ndio bahati yake. Siwezi nikamwini mwanangu mimi.
Ya mambo ambayo yana msingi bwana.
Wewe Aza. Aza mwanangu, usisononeke sana. Mimi najua haupendi kuolewa ukiwa mke wa pili, lakini tayari Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokupangia. Usisononeke mwanangu. Hebu angalia unanitia unyonge na mimi mamako.
Mama, lakini na mimi hamnitendei haki mama. Na mimi nilitaka niwe na ndoa yangu ambayo kwangu itakuwa kwangu mimi peke yangu. Mama, muone kama mnaniingiza kwenye mitihani.
Mwanangu, mimi naujua hasa uchungu wako jinsi ulivyo, lakini nakuomba uvumilie. Mimi sio kwamba nimekubali pale bila kuwa na ridhaa ya kufanya kitu.
Unataka kufanya kitu gani?
Aha. Nitaitisha kikao kesho kutwa. Nataka wajomba zako wote wawili wawepo. Alafu hapo wewe ndipo unapotakiwa kujieleza kwa ufasaha, sawa?
Nitashukuru mama kama utafanya hivyo.
Usijali, wewe ni binti yangu. Nitafanya kila kitu ili mradi nikuridhishe, sawa?
Asante mama.
Tulia basi. Relax basi, cheka kidogo. Haya. Changamka bwana, sawa?
Bwana Rashidi, sisi tumekuja hapa baada ya kusikia kwamba wewe una lengo la kumwoza binti bila sisi wajomba kujua. Tena unataka kumwoza mke wa pili. Sasa tunataka kujua kwa nini ukachukua uamuzi kama huo.
Je, kuna hoja nyingine zaidi ya hii?
Kwanza jibu kwanza swali. Kwa sababu gani huu ni utovu sana, tena utovu mkubwa wa nidhamu. Unaona? Mnatudhalilisha kwenye ukoo wetu. Kwanza haijawahi yani kutokea tukaozesha binti kuwa mke wa pili. Mnatudhalilisha, tuweka pesa zetu sisi.
Lakini mimi naomba niingilie kati, sio kwa ajili ya dini ninaijua. Mimi nasemaje kwamba mwenye mamlaka ya kumwoza binti ni baba yeye, kutokana baba yeye ndio walii. Sisi wengine twapaswa tu kupewa taarifa kutokana na nini? Hata katika ukoo wetu sisi hakuna mlemavu. Kwa inamaanisha kwamba hata kama anapatikana mlemavu sasa hivi tumtenge kwa ajili yeye ni mlemavu. Mimi nasema labda tumwache mwenye baba ili tuheshimu busara zake.
Mimi nasema hivi, hata kama ni mambo ya dini ndio aweze kutukiuka sisi. Hilo mimi sikubaliani nalo kabisa. Ndio maana nasema hii ni dharau.
Nasema hivi, pamoja na dini kusema hivyo, lakini bado ipo nafasi ya binti kuwa na hiari juu ya uamuzi wa kuolewa wakiwa mke wa pili au la, sio kumlazimisha.
Sawa sawa. Hayo ndio maneno. Hilo ndio neno kabisa. Hamwezi mkamburuza buruza tu kama mbuzi alogoma kwenda. Haiwezekani, umenielewa? Mabinti siku anachagua anachokitaka.
Hapana, nasemaje? Baba yeye ana nafasi ya kusema kwa niaba ya binti yake, kwa kutokana yeye ndio walii. Kwa maana nyingine, yeye ni msemaji kwa niaba ya binti yake. Labda tumsikize busara zake anasemaje.
Hello.
Halo baba zako.
Ah, asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam. Sasa ni hivi bwana Ali, tumekaa tumejadiliana, majibu mema. Kilichobaki sikutaka kujibu tena kwa barua.
Nipe taarifa shehe.
Binti ameafiki. Sasa tusipoteze muda, tujibu lini mnataka kuoa ili tupange kiwango cha mahari alichohitaji.
Sawa mzee, basi nimekuelewa kwa sababu sasa nimesha
Hamna tabu maalim. Ukiwa tayari basi nijuze nikujuze. Jamani, mambo yamekwisha. Mambo yamekwisha. Na ninavyowajua mimi hawa jamaa kwa uwezo wao wa kifedha na kiwango hiki nilichowapa cha mahari, basi sidhani kama wataacha deni.
Haya, basi utajulisha mlichozungumza.
Haina tabu.
Sisi hatuna vijongo tena.
Haya. Inshallah. Haya.
Kwa muktasari wa barua hii inaonyesha kila kitu wazi, yani mahali ni shilingi 600,000, na vikolombwezo, kuna koti la babu na mwamvuli wake na mkaja wa mama. Lakini hebu niulize swali Bwana Hamza, mambo haya katika ndoa za Kiislamu huwa yanaswihi kweli?
Mimi nakumbuka kama nishai kusoma kwenye sura ya Nisai kwamba kama mtarizia, yani kama mtarizia kutoa chochote baada ya kukamilika kwa mahari, basi haina tatizo.
Kwa hiyo Bwana Hamza umeridhia?
Nimeridhia.
Aha. Basi niambie ni siku gani ya kupeleka taarifa za ndoa?
Mimi nafikiri wewe Ijumaa baada ya swala.
Ijumaa baada ya swala. Inshallah. Basi salamu alaykum ustaz.
Salamu. Aisee.
Kila kitu mambo yatakwenda sawa.
Haya, nashukuru sana. Mimi wewe ndo nakutegemea.
Haina shida. Haina shida, usijali. Kuna kitu kimoja hapa nilikuwa nataka tumeshatoka katika masuala, sasa tuko katika masuala ya kikazi.
Aiza mwanangu, siku ya leo haupaswi kabisa kuwa katika hali hiyo. Alafu isitoshe, huu ndio muda wa kwenda saluni. Mbona mpaka saa hizi hujajiandaa? Jiandae mwanangu uende.
Yaani moyo wangu unasita kabisa. Najuta hata kwa nini nilikubali. Sijisikii hata kwenda saloni.
Najua huo ni wasiwasi tu. Hata mimi siku nilolewa nilikuwa kama wewe. Yaani huwa najihisi hivyo hivyo.
Lakini mama, siku ambayo uliolewa wewe ni tofauti na mimi. Mimi naenda kuwa mke wa pili. Alafu siku ambayo sitakuwa na mume wangu atakuwa kwa bi mkubwa na mimi nitakuwa peke yangu.
Siku zote jambo jipya ndivyo linavyokuwa. Lakini mimi nahisi utazoea tu.
Hivyo mume wangu Hamza ndio kweli amedhamiria kuoa?
Ndio maana yake. Sasa kwani mke wangu hilo yani linatakiwa PhD ili uweze kujua? Wala hitaji elimu yoyote. Liko wazi kabisa kwa Bwana Hamza ameamua kuchukua jiko. Haya mke wangu, bismillah.
Inshallah safari njema.
Okay.
Panapo majaliwa.
Ha?
Panapo majaliwa harusi njema.
Haya.
Mke wangu. Naona wakati umewadia. Tafadhali naomba unipe ruksa kwa mara nyingine tena.
Ngoja mara moja, kuna zawadi kwanza nimekununulia. Umependeza sana mume wangu.
Na nadhani hii harusi itakuwa harusi ya mwaka. Lakini niliweka nadhiri kama ikifika siku hii nitakununulia kanzu uende ukaolea. Na hii hapa kanzu nimekuletea.
Asante mke wangu. Asante sana.
Mimi nakutakia kila la heri. Ila umepanga kwenda kula fungate wapi na mkeo?
Nilipanga kwenda hotelini.
Sasa kwa kuwa fungate ni siku 7 na sijawahi kupitisha usiku mmoja bila kuwa na wewe hapa nyumbani, nilikuwa naomba hizo siku 7 mimi niende nikae kwa mama. Mpaka ukimaliza fungate yako utanikuta.